Dominika ya tano ya kipindi cha Kwaresma. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Masomo yetu tunayapata kutoka katika kitabu cha Nabii Yeremia, somo la kwanza, Yeremia sura ya 31 aya ya 31 hadi ya 34, na somo la pili waraka kwa Ibrania sura ya 5 aya ya 7 hadi ya 9. Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 20 hadi ya 33. Tunaingia katika kipindi ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ataingia katika wiki la mateso, kifo na ufufuko. Kwa hiyo katika maandalizi haya ya kwenda katika wiki hilo, ndipo tunapomwona sasa mwalimu wetu Nabii Yeremia analiongoza sasa taifa la wana wa Israeli kuingia katika nyakati za Masiha, akiwaambia nyakati ambazo zinazokuja Bwana Mwenyezi Mungu anaenda kubadilisha lile agano ambalo mlikuwa mnalitumia kipindi cha nyuma, agano la kale ambalo lilikuwa limefungwa kupitia damu za wanyama na lilikuwa limefungwa katika swala zima la sheria zile zilikuwa zimeandikwa kwenye zile mbao au mawe mawili, zile sheria 10. Mungu anaenda kulivunja hilo agano na kutengeneza agano jipya. Analivunja namna gani hilo agano? Agano la kale lilikuwa limefungwa kupitia damu za wanyama. Na usisahau kwamba agano ni makubaliano, ni mapatano kati ya mtu mmoja na mtu mwingine, kati ya kundi moja na kundi jingine, kati ya kundi moja au kati ya taifa moja na taifa jingine, na kati ya watu na Mwenyezi Mungu. Katika agano la kale Mungu alifunga agano na wana wa Israeli walipokuwa chini ya mlima Sinai, na yeye akawaambia katika ile kitabu cha Kutoka sura ya 19 yote, akasema mimi nitakuwa ni Mungu wenu nanyi mtakuwa ni watu wangu. Akasema mtakuja kuwa taifa takatifu. Kwa hiyo agano lote ambalo walikuwa wanalitembea katika agano la kale ilikuwa kati ya Mungu na wana wa Israeli. Na ili kuweza kulithibitisha agano hilo, ili agano liweze kusimama, lazima damu imwagike. Kwa hiyo basi walichinja wanyama, wakamwagia damu za wale wanyama kwa watu na kwenye kile kitabu, agano likafungwa kwa damu. Na wana wa Israeli katika ibada zao zote walidumu katika swala zima la kutolea sadaka za damu wanapoenda katika swala zima la utakaso, ili waweze kusamehewa dhambi zao. Katika ile siku ya Yom Kippur, katika ile hekalu walipaswa kuweza kuchinja mwana kondoo, walipaswa kuweza kuchinja mbuzi mwaka mmoja asiyekuwa na hila, ili waweze kusamehewa. Wakadumu katika hilo agano. Agano hilo ambalo wana wa Israeli walikuwa nalo, hawakuwa waaminifu. Walilivunja sana agano la Mwenyezi Mungu. Wakajikuta wanamwacha Mwenyezi Mungu, wanaenda kuabudu miungu mingine. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni agano la nje, sheria zile zilikuwa zinaonekana, wakaziacha. Ndipo Mwenyezi Mungu sasa kupitia nabii Yeremia anasema kwamba nyakati zinazokuja anakuja kuleta agano jipya, agano ambalo Mungu sasa badala ya kufanya agano na wana wa Israeli atafanya agano na dunia nzima. Badala ya kutumia damu za wanyama atatumia damu ya mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana damu hiyo sasa itakuwa ni damu ya agano jipya kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Vile vile pia agano linalokuja, badala ya kudumu katika swala zima la vibao au zile mbao au yale mawe yalikuwa yameandikwa, amesema Mwenyezi Mungu yeye anaenda kuandika zile sheria zake katika nafsi, katika mioyo ya watu. Ndio maana sasa haya yanakuja kuwa mageuzi makubwa sana katika nyakati hizi, nyakati ambazo zinazokuja ndio nyakati tunazoishi, nyakati za kimasia. Na Yesu mwenyewe basi anazungumza, amesema kwamba mimi sasa lazima nife, chembe hii lazima ianguke, la iangamie, Ili basi watu wengi wapatikane waweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Sasa katika nyakati hizo sasa ambazo Yesu anakuja kumwaga damu yake, mwanadamu akifanya uovu tu, dhamiri yake, nafsi yake ndiyo inayoanza kumsuta. Na ndio maana mpaka sasa hivi katika Agano Jipya la damu ya Yesu, nikifanya uovu, nikivunja amri za Mwenyezi Mungu, ninaambiwa ndani mwangu, yanaanza mashauri ndani mwangu, ndani mwangu situlii mpaka niweze kutafuta uso wa Mwenyezi Mungu katika swala zima la toba. Na katika Agano Jipya hili pia hakuna tena haja ya kuweza kutumia damu za wanyama. Damu ya Yesu inakuwa inatosha. Damu ya Yesu inakuwa ni utakaso kwetu. Damu ya Yesu inasafisha. Damu ya Yesu inakuwa ni ulinzi, na tunanyunyizia damu ya Yesu katika nyumba zetu tuweze kuwa salama, kama vile wana wa Israeli walivyokuwa wananyunyizia damu zao. Hivyo basi katika swala zima la Agano Jipya watu hawatakuwa wanaambizana tena twendeni tumtafute Mwenyezi Mungu, bali watu wenyewe watakuwa wanamtafuta Mwenyezi Mungu mataifa kwa mataifa. Ndio maana katika somo la Injili tumesikia kwamba watu walitoka katika maeneo mbalimbali wakiwa ambao walikuwa ni Wayunani, wapagani kabisa, wakaanza kumtafuta Yesu. Wanamtafuta Yesu namna gani? Kwa sababu wapo katika Agano Jipya. Mtafute Yesu kwa sababu Yesu amemwaga damu yake kwa ajili ya ulimwengu mzima. Mtafute Yesu ili aweze kuokoa maisha yako uweze kuwa salama. Na vile vile pia unapokutana na watu ambao hawajamjua Mwenyezi Mungu, uweze kuwa ni Filipo, msaidie, uweze kuwa ni Filipo, wasaidie watu ambao wanamtafuta Yesu, badala ya sisi kuweza kuwakumbatia watu na kuweza kuona hao watu kama ndio mtaji kwetu, kama vile sasa hivi yalivyoibuka baadhi ya makundi ya watu, badala ya watu kuweza kuwapeleka kwa Yesu, baadhi ya watu ambao wapo karibu na Yesu wanawakumbatia wao na kuweza kuwa ni miungu. Haupo katika agano la Yesu. Agano la Yesu wapeleke watu kwa Mungu, Yesu awatakase kwa sababu ni mali yao. Alimwaga damu yake katika swala zima la ukombozi wa wote. Wapeleke kwa Yesu, Yesu ana mpango nao. Mwenyezi Mungu akubariki katika Dominika hii. Ingia katika Agano Jipya, mwendee Yesu, haijalishi wewe ni mpagani, wewe ni nani, Yesu ni wa wote, alimwaga damu yake kwa ajili ya wote. Na akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.